Ya Muungano kwenye miaka miwili ya mama, na yenyewe pia wanaingia robo fainali. Unasemaje Kigelegele?
Niuachie kwanza uzi wa kimataifa kwanza uonekane vizuri. Bwana. Yaani mimi nikwambie hata kabla ya game kwanza nilisema kwamba game ya leo hatujaja kwa ajili ya kushindana na fulani sijui kapata magoli mangapi, sijui 7, sijui 10, sijui nani. Yale yote piga chini. Sijui nani nani kana sijui kanuti sijui nani sijui Chama sijui kafanya nini, piga chini.
Chini.
Sijui ni nani sijui kafanya nini sijui piga
Hamjali.
Piga chini hiyo tu.
chini. Show ilikuwa ni kujilipua kwa ajili ya faida yetu sisi.
Sasa
Tunataka kwenda robo finali kama tulivyonena na ikawa ndivyo. Tulisema kwamba tunataka tuende robo finali kwa ajili ya kuhakikisha tunachukua kombe hili.
Shukrani kwa GSM.
Tusipovaa medali za kombe la shirikisho tutabeba vyote kwa pamoja, kombe na medali.
Shukrani kwa GSM.
mnavaa
I'm telling you sure from my heart. Sauti hii unavyoiona, nimeenjoy, nimefurahi, nilikuwa na ruka ruka. Mvua yote ile imenyesha mwanzo, imenyesha mpaka mwisho.
Mwisho
Mimi nimo tu mpaka sasa hivi ukiangalia viatu
viatu vina maji bwana.
Chepe chepe.
viko chapa chapa.
aloa
Kwani tuseme
Umeloa
kwa ajili ya Yanga Afrika.
uongo? Kwani tuseme uongo? Ukikamua hapa labda, kwani niseme uongo? Hiki nini hiki?
maji hayo bwana.
Maji
Of course I'm telling you from my heart. Why niseme uongo? Kwani mambo ya mipepo sitaki?
Hawezi.
Kwa hiyo lazima niseme ukweli.
piga mluzi kidogo,
Kwa hiyo hapa sisi lengo letu na nia, haya mashindano, aka mashindano tuna usiriazi nayo, kuna kitu tunakihitaji. Hawa US Monastir, US Monastir kule walikula hela zetu.
wamekufa.
Kwa hiyo ukila vya mtu lazima ulipe.
Unarudia shauri yako. Hela hizo hizo hela hizo.
Ukila cha mtu lazima ulipe.
Hivi Leo wamekuja kulipa.
Kwa hiyo walikuja kulipa. Tukamwambia wewe tulia wewe.
Walikuwa na deni.
Walikuwa na deni. Walivomeza pointi tatu zetu tukaja tukawatapisha. Wamezitapika. Mwarabu kila kile katapika la kwanza.
Haelewi huyu.
We anabustiwa we na musoni katapika goli la kwanza.
Bana, mechi kwa namna ambavyo ilivyokuwa inaenda, performance.
Walimaliza kwa kutapika kaka.
Bado hamna
Kaalisha huyo, kaalisha
Mayele naye akahangaika. Lazima mtapike na lile lingine mlotufunga.
huyo, kaalisha.
Soko la pili. Hapo sasa hatuna deni na nyinyi.
watu shughuli.
Piga kelele kwa Yanga!
Tunachokifanya sisi kama wananchi, yes, tulikuwa tunazingatia itifaki ya Mheshimiwa Rais.
Oyo, vibe kama lote.
Rahisi.
Miaka miwili katimiza, na sisi tumemzadia 2 goals,
Izingatiwe. Asante.
Hamna wasiwasi.
magoli mawili. Ulikuwa unasema nini performance?
Mechi ilivyokuwa ina performance ya timu yenu inatafsiri nini hii kwenye kikosi chenu cha Yanga Afrika?
Pesa sana.
Kwanza mimi niseme kwamba kwa sababu tuna kikosi kizuri na kikosi chetu kwa kila mchezaji aliyesajiliwa katika nafasi yake, ukiangalia yani wamezingatia kila namba ina watu ambao katika mazingira gani anajua atachezaje, katika mazingira gani aanze nani. Ukiangalia huku nyuma leo Baka, Nondo, eti Mwamnyeto tena.
Jobu leo hayupo.
Mwamnyeto tena.
Baka, Nondo,
Halo, hii Yanga ina
Bangala na huyu Juma Shabani,
Kushoto Lomalisa huko.
Shabani.
you know what I'm saying? Jose Lomalisa, you know what I'm saying? Kwa hiyo huku nyuma ilikuwa ni Lomalisa, Mwamnyeto, Baka na huyo Juma Shabani.
Baka Juma Shabani.
Shosho mpango mzima walikuwa na kale kamtindo tu bwana wewe. Leo Mwamnyeto na Baka shughuli moyo na walivyokuwa wanadhibiti, na ukiangalia mazingira tuliocheza, wasije kina fulani wakaanza kulalamika eti oh, sijui ni nini, wana
Leo shughuli hamna.
Mwana fulani hayupo.
bahati Mwarabu sijui ni nini, angalia nani mvua gani?
Mwana fulani hayupo.
Kwani pale kulikuwa na Mwarabu peke yake na sisi si unaona kulikuwa kwa mfano upande wa kaskazini kule mpira kama sisi,
Lakini kama mnaanza kutishika hivi mvua hii. Wakati
Wakati tulisema ni
yani sisi hatuogo, yani katika mazingira ya aina yoyote, na sisi ndio wananchi AK wana Yanga tulisema kwamba ndio waasisi, iwe jua
Ije mvua iwe jua. Tunashinda popote. Iwe
iwe mvua.
iwe mvua.
mvua.
Na kweli iwe jua iwe mvua, ndio hii leo umeiona.
Umeona matokeo.
Ilikuwa leo hakuna namna, ni kwenda robo finali. Timu yangu imepambana vizuri, Aziz Ki nje, Jobu nje, mwisho wa siku wanakuja kuingia pale.
Ikiwezekana hata kombe tunapita nalo.
Ukitaka kujua utofauti wa Profesa Nabi na makocha wengine, angalia Waarabu kama hao, warefu kwa kimo, wazuri katika pichi. Anaingia, anatoka Fiston Mayele, anaingia mtoto au eti Aziz Ki mwanze nje. Juzi kati hapo walisikia kaka
wanalalamika.
Mtu aliowakia.
kocha alitishwa kama na ndio maana jana mlikuwa mnaona hii kwenye ile mechi, baba watu hata ashughuliki kushangilia ile, sijui walimwambia kausha.
Haipo.
Ndio hivyo. Kwa hiyo yani unakuwa huna ile kwamba ile confidence, mimi ndio kocha mkubwa, inatakiwa nikiamua hili hapa ni hivi.
Unaamua.
Sasa unakuwa huna maamuzi.
Kigere, tuambie kule robo finali mnamtaka yupi?
Yoyote aje.
Sisi bwana, mimi niseme ya kwamba Kafu ndiye anayejua.
Yeah.
Na yote aje.
Hiyo Kafu yeye ndo anajua. Atuletee nani, sisi tunajiripua tu.
Pua tu.
Kabisa.
Amlete sijui nani nani, ni kujiripua.
Aje Piramidi.
Pua tu.
Utajua mwenyewe piramidi sijui nani,
Piramidi nani?
Rivers wale watoaga.
ni kujiripua tu.
Tunajilipua tu watu.
Fumu.
Biashara, imani na vya kuuza uwe navyo. Tuna imani ya kufika mbali na wachezaji wa kufanya hayo tunao.
Umesema biashara?
Biashara, imani na vya kuuza uwe navyo.
Biashara, imani na vya kuuza uwe navyo.
Ah, usio kasema tu imani afu kumbe cha kuuza
Huna.
Hauna.
Biashara, imani. Umekaa mwenzako kila siku analeta mzimu.
Frame mafuvu yamekaa tu.
Mzimu wewe umepanga tu pale masufuria macho.
Mzee wa Mluzi, nimalizie kidogo hapo.
What is for? Biashara, imani na vya kuuza. Changa cha kuweka tu vitu
Uwe navyo.
Nimalizie kidogo hapo.
pale.
Maneno yangu kidogo.
Jaslo Malisa, Kennedy Musonda, sijui kina nani tena. What kaka?
Umo umo.
Wenzenu.
Umemwona Musonda? Sio kwamba nafoka.
Moto.
Raha.
Unamsifia.
Kaka raha.
Moto.
Huyu Musonda huyu.
Huyo ni moto.
Walituambia che wamesajili nini mikimbio.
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 Watani vipi? Mko poa?
Ile mikimbio ile.
Kwani wengine wapo?
Mikimbio vipi? Mnaiona? Mikimbio inalipa eh?
Mimi namalizia kidogo.
Yule kipa sana anajifanya mrefu.
Ile mikimbio imelipa.
Kila kipigwa juu mbwa, si nini bwana, nikasema sasa enzi zangu mimi nacheza, nikasema yani hapa wanaweza, najua wachezaji wetu wameshajua.
Enzi zako yani amekukum enzi zako hapo.
Ukimpigia hapa kimo cha mbuzi.
Atoboi. La mwisho ili hapa.
Yeba.
Wenzenu wameingia robo finali ya ligi ya mabingwa, nyie mmeingia robo finali ya kombe shirikisho. Taswira yake kule tumtarajie yupi atakuja kuonyesha uzi? Yaani kama upinzani sasa unazidi kuongezeka kule. Walishinda nyie mkashinda, wanaingia robo na nyie mmeingia robo. Kuvuka sasa kwenda nusu finali.
Kwanza hapo mimi na ushauri. Simba, wana Simba, hayo masuala yenu ya kuwa labda eti mnatuzomea sijui nini nini kwenye swala la mashindano ya kimataifa kama hivi, hapa huwa tunashughulika kwa ajili ya nchi.
Sahihi.
Ah, okay.
Tunashughulika kwa ajili ya nchi, lakini haituzuii ile mambo yetu ile
Ya taifa. Chachafya.
kuchachafiana kuendelee, lakini unapokuja kwenye userious kwamba tunapambana kwa ajili ya taifa letu, hebu angalie ni sifa iliyoje kwenye mataifa wenzetu kwa waliko sasa hivi.
Sahihi.
Tanzania timu mbili zimeingia kwenye mashindano makubwa barani Afrika,
Is Afrika.
Ya robo
robo fainali.
kubwa sana
Kwa hiyo hii tumejenga heshima kubwa sana. Na sisi tunapokuwa tunawapa muhao kimuhemuhe, haimaanishi kwamba sisi eti sijui hatuwapendi, sisi tuwachukie nyinyi ili iweje?
kwa nchi yetu.
Kwa kipi haswa? Kipi mnachotuzidi sisi? Kipi?
Ujue hata mtu
Sisi hatuwachukii, ila huwa tunawamotivate.
Ah, okay.
Tunapowamotivate, you just use that the kimuhemuhe tunachowapa nyinyi kufanya vizuri.
kinawafanya wafanye vizuri,
Unapiga saba ndio, basi piga saba kwa uwezo, sio pepe saba. Shida sio umepiga saba, umempiga saba nani? Anaweza kama mtu kampiga mtu mbili, lakini zile mbili
Bora ana uwezo.
zikawa za heshima.
zinakuwa zina faida kubwa, heshima kubwa sana, tofauti na saba.
Safi.
Haimaanishi na dharau goli mlizoshinda, mtu akijichanganya wewe butua tu. Kama nini?
Bana, Kigere, shukrani sana.
Mimi niseme shukrani, we are going at robo final,
Unaenda nyumbani saa ngapi?
Yes.
quarter final. Ukitaka ndivyo, sisi tupo wote.
Hujataka ndivyo.
Nilitabiri toka mwanzo wa mashindano nikasema hapa kila hatua wakienda na waende huko.
Kila wanapoenda nyinyi mnataka kwenda.
Pwete leo pwete, mimi nishakwambia hapa shosho mwanzo mwisho nikwenda kujilipua. I love you Yanga, there is no one can compare with Young Africans. Daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.